Moja ya mchezo wa Jwaneng Galaxy kulitokea sitofahamu uwanjani baada ya mtu mmoja kuonekana na chupa akitiririsha maji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile kitu ikapita na maneno mengi sana kwa wadau wa soka. Leo dakika 45 za kipindi cha pili kuna tukio lilitokea pale. Kuna mtu alivuka billboard akaenda akatoa kitu golini. Hazikupita dakika 3 mkaanza kufungua kurasa za magoli. Hivi vitu vinaendelea kuonekana katika soka letu la nyumbani.
No neutrality when injustice prevail. Mimi waga sinaga mambo ya kuwa neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanayotokea. Asilimia kubwa sisi wa Bongo tumeendekeza ushirikina sana kuliko uhalisia.
Sasa tunaona za saluti.
Aha, lakini sasa kumtambua huyu ni mshabiki wa timu gani ndo ngumu. Ningekuuliza haya, yule ni mshabiki wa timu gani? Hajavaa jezi, alivaa singlet.
Alivaa singlet.
Sasa je, labda alikuwa ni wa Mashujaa, ameenda kutoa kitu kiwape nguvu, sijui.
Ametoka kwenye benchi la Simba, ametoka kwenye jukwaa la Simba.
Labda ametoka kwenye humu katika uwanja hamna jukwaa la mtu, kila mmoja. Mimi nilikuwa nimekaa, kulikuwa kuna mtu wa Mashujaa, mtu wa Yanga pale, mtu wa Simba. Kwa hiyo humu katika uwanja kila mmoja ni uwanja wake wa kuja kuangalia game.
Ndio.
Lakini nibaki niseme tu vile vile, no neutrality when injustice prevail.
Ndio. Ndio.
Tuwekeze timu zote Tanzania, tuwekeze kwenye football. Football ina mambo matatu: talent, administration and, yani cha kwanza administration, utawala bora, cha pili talents, cha tatu sasa ndo motivation na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Mambo yani yote yatajiweka kwenye mstari ulio kamili. Lakini sifurahishwi sana kwenye mambo ya namna hii. Mara kuna timu yangu Mzamiru na Kibu wameadhibiwa kwa sababu ya kutoa taulo. Kwa bodi ya ligi wananasibisha ni imani za kishirikina.
Ndio.
Mzize na Kibwana the same, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanajitokea, tuachane na mambo ya hivyo. Lakini nilikuwa nataka kusahau hili. Tan Football League, bodi ya ligi imeona lile tukio ambalo ushahidi wa kamera ulikuwa haupo, ila wameacha ushahidi wa Yanga na Namungo dakika ya 45 sekunde ya 57 Yao Kouassi Attohoula kampiga mtu kiwiko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mpaka leo bodi ya ligi hawajafanya lolote, wala kamati ya masaa 72 hawajaamua chochote. Sasa nashangaa why imekuwaje, mbona imekuwa kimya?
Ndio.
Inapotokea huku watu wanakuwa faster, lakini huku maamuzi yamefanyika haraka haraka, lakini huku maamuzi ya ushahidi kabisa, hadi mtangazaji kabisa nakumbuka alikuwa anatangaza Gharibu Mzinga Kilwa Finance, anasema kabisa alicheza kiwiko pale, kampiga mtu kiwiko, lakini mambo haya yani risasi imeng'atwa.
Watu wakazima.
Sasa nikawa nashangaa, ndio maana mimi nasema no neutrality when injustice prevail. Kama mchezaji wangu amebehave vitu ambavyo ni vya hovyo, yes, na sio wangu tu, yeyote, kwa sababu mpira unachezeshwa na sheria 17 namba 1 ground, namba 2 ball mpira, namba 3 number of players, namba 4 players equipment, namba 5 referee, namba 6 assistance.
Anapaswa kuadhibiwa. Sheria 17.
Yani yote hivi tuna, lakini mambo mengine tuachane na mambo haya, na kila mtu awe ni nani wa mwenzake. Tusiamini sana mambo haya. Tungekuwa sasa haya mambo angekuwa yanatusaidia sasa. Mwishoni sasa tunge
Kwani hayasaidii? Mbona ametoa pale afu mkaanza kuingiza chuma?
hapana, huo ni uwezo wa mtu binafsi. Yaani sifa ya mtu ambaye anayamini mambo hayo, ikija ikitimia anaona kama kumbe ilikuwa nini, kumbe hapana, ilikuwa tu ni swala la muda, kwa sababu mimi siamini vitu kama hivyo.
Ndio wenyewe.
Yes.
MZEE wa SALUTE, tumalizie na hili. Clatous Chota Chama, umekuwa ukikiri kupitia vyombo vya habari mbalimbali kuwa do not compare Chama na mchezaji yoyote ule, nitakuja kumpiga mtu vichwa na makofi.
Of course. Of course.
Leo utulivu mkubwa, anawapatia magoli mawili. Comment moja kwa Chama.
Chama is good, fantastic, marvelous. Anacheza vizuri, na yeye mwenyewe kuna siku moja nilimuuliza akasema, msi mnafanya hivyo kuni? Hapana, mimi nafurahi timu yangu inapopata matokeo na ninasaidia timu yangu. Kwa hiyo sipendagi sana hayo, sijui Chama nani na huo huko uwaga naondoka kabisa, lakini all in all Chama kaonyesha mchezo mzuri, bado anaendelea kuisaidia timu yake bila shaka goli la 6 sasa.
Ndio.
Goli la 6 assist 4, bila shaka bado anaingia kwenye momentum ile ya kupata ubingwa. Kwa hiyo kazi hivyo. Sasa hapa tunaenda break, sasa tunaingia kwenye ile game yenyewe ile ambayo tulikuwa tunaitaka baada ya miaka kibao sijawahi kuiona timu yangu inaenda nusu finali. Ndio sasa wakati wake huu.
Shukrani sana mzee Saluti.
Basi bwana, shukrani sana.